Chason Online Media.
Zaidi.
Safi, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Naona uko na
Wife, mke mimi mume.
Ah, wewe naona mwana Yanga.
Mimi kama unavyoniona hivi Dar es Salaam.
Hata kuandika wameandika, si umeona? Umeona?
Mume.
Ngoja nitoe hivi vizuri uangalie. Huyu mke, huyu mume.
Mwanangu, game ya leo iko vipi?
Mchumu, mchumu, mchumu mke wetu. Na wewe mchumu mume wetu.
Bwana, gemu ni nzuri. Gemu ni nzuri kama unavyoona Yanga wamecheza sana kwa pressure kama tunavyo kawaida yetu mpira wa kasi. Yanga amecheza sana mpira wa kasi. Kwa hiyo ule mpira uliocheza Yanga ni mpira mzuri, ila kwamba kuna sema vitu vidogo vidogo virekebishwe, mradi kwamba mpira ni magoli. Kwa hiyo tunapotia magoli matatu manne ndio inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu goli moja ni pressure kwa siku zote. Kwa sababu tutakaa kwa roho kudunda, japo tunacheza mpira lakini tutakuwa tuna roho kudunda. Lakini kama ile mpira wa kucheza Yanga, mimi sina shaka nao, ni mpira mzuri kabisa.
Mechi imekuwa ina nafasi nyingi sana za kufunga, lakini changamoto imekuwa kwenye
Changamoto ni kudumbukiza pale, si ndio?
Kudumbukiza.
Tumepiga goli kama mbili, refa kakataa. Na refa ni kidogo ana historia fulani ya refa kidogo akakataa magoli mawili, lakini kwamba mimi wachezaji wangu wote nawakubali.
Tumeweza kushinda goli moja, kwa hiyo tunasema si tujipongeze tu kama mashabiki wa Yanga, ni kujipongeza kwa sababu timu yetu imeonyesha ukomavu kwamba tumeweza kucheza michezo miwili ambao tumeweza kupata pointi 6 na ndivyo ilitakiwa iwe. Hata tungeshinda goli 4 goli 5 nafikiri pointi zingekuwa zile zile. Kwa hiyo mimi neno ambalo naweza kusema ni kwamba timu yetu tulitarajia itakuwa hivi na tumepata timu ambayo tulikuwa tunaitafuta miaka yote. Unaweza kuona mchezaji aliyoko nje na mchezaji anayeanza, wote uwezo wao unalingana. Yaani anatoka mchezaji hatari anaingia hatari zaidi. Tulikuwa tuna shida sana msimu uliopita, hatukuwa na timu ambayo ina uwezo wa kuamua matokeo. Tumechukua pointi 3 na timu yetu si nzuri. Kwa timu yangu inavyocheza, kuna mtu anakuja kupigwa 9 hapa kwa Mkapa. Na nawaambieni ukweli. Tunajipanga kwa mechi zinazokuja mbele ambazo tutacheza za ligi. Tuhakikisha tunapata pointi 3. Zimebaki mechi 13 mzunguko wa kwanza, zote zitakuwa point. Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Kunipa hofu bado hajanipa hofu sababu bado hawajaulizwa maswali hata wachezaji wao. Kama leo tulikuwa tunaangalia Geita, kuna muda walirudi mchezoni kidogo. Ikawa tunasema tunataka tuwafungue. Na kweli kwa wamekuja wamemaintain mchezo, ikawa wanauliza maswali viungo wao. Aucho midfield mzuri, lakini midfield mzuri kwenye sehemu ya kucheza tu. Lakini wakisema ulizwe maswali kwenye kukaba, kuna muda anaangalia hapa watu wanapita. Lakini usema acheze, kwa kucheza anacheza vizuri, anacheza vizuri sana.
Yanga na kupora ubingwa msimu wa kupori.
Bado sana. Kwa hiyo silioni kabisa. Silioni kabisa. Bado. Silioni kabisa bado.
Wachezaji unanunua magari.
Oh, brother mimi na machache.